Wanafunzi,
Hatujambo mwalimu, shikamoo.
Marahaba, mko wazima? Ambia Kenya hai. Ambia Kenya hai. Ambia wapenzi wa Kiswahili hai. Nyinyi ni Mazeras Girls. Mazeras what? Mazeras what? Mazeras Girls, mnalenga mean score gani?
9.2.
Tisa nukta, sema 9.2.
9.2.
Kwa Kiingereza ni nini?
9.2.
Kwa Kiswahili, si ndio? Katika hivyo basi, mojawapo ya mada ambayo tunaangazia leo ni gani?
Vipengele vya maswali ya vitabu vya fasihi.
Hebu rudia.
Vipengele
vya maswali ya vitabu vya fasihi. Kwa ujumla kuna vipengele 10. Sema 10.
10.
Sema 10.
10.
Number 1.
Kutambua mbinu au kuchanganua mtindo.
Number 1, kutambua nini? Mbinu au kuchanganua mtindo. Kipengele cha pili.
Kutambua toni.
Sema toni.
Toni.
Nambari ya tatu.
Umuhimu wa mandhari.
Sema umuhimu wa mandhari.
Umuhimu wa mandhari.
Sema mandhari ni sawa na mazingira. Sema mandhari ni sawa na mazingira.
Mandhari ni sawa na mazingira.
Kipengele cha tatu.
Jinsi ya kutambua sifa za mhusika.
Rudia mara ya pili.
Jinsi ya kutambua sifa za mhusika.
Kipengele cha nne.
Jinsi ya kutambua umuhimu wa mhusika.
Kipengele cha tano.
Jinsi ya mhusika amekuza ploti.
Rudia kipengele. Rudia. Rudia. Rudia kipengele cha tano.
Jinsi ya kutambua umuhimu wa mhusika.
Ehe.
Jinsi ya kutambua amekuza ploti.
Ehe.
Usimulizi au mtiririko wa hadithi.
Kipengele cha ngapi hicho?
Cha sita.
Rudia kipengele cha sita vizuri, kina vipengele vitatu ndani, kuna yani visawe vyake. Rudia number 6.
Jinsi mhusika amekuza ploti.
Au
usimulizi.
Au
mtiririko wa hadithi.
Number 7.
Jinsi ya kutambua maudhui.
Number 7 hiyo, si ndio?
Ndio.
Yaani mwanafunzi ajue kutambua maudhui. Kipengele cha 8, rudia kipengele cha 8, anza.
Kutambua dhamira ya mwandishi.
Cha 9.
Kuchanganua muktadha au dondoo.
Cha 10.
Jinsi ya kuchanganua mbinu kuu.
Nipigie makofi hapo.